You are watching your favorite program, Twende na Wakati Music.
Ndugu watazamaji wa Vipaji Online TV, unakumbuka huu ni mwaka gani? Huu ni mwaka 2021. Tumeandikishwa pia na sisi na Mungu kutoka mbinguni, tukapewa huu mwaka. Tuko free kabisa kwamba tunauenda nao, tunaenda na nini? Tunaenda na mwaka, lakini lazima tuseme kwamba tunaenda na wakati. Kwenda na wakati maana yake ni nini? Kwenda na wakati na kuletea kipindi ambacho kinaitwa Twende na Wakati. Twende na Wakati kinaletwa kipindi chako hiki kizuri kweli kweli, ni kipindi ambacho kinahusu muziki. Twende na wakati, tunaenda na wakati, lakini hata hivyo tunajimwaga mwaga kutoka mwaka uliopita ambao ulikuwa na dhuruba nyingi, mara corona, mara nini. Wengine walifika mahali ambapo pengine hawakutazamia kufika, pengine kwa shida, pengine kwa raha. Hata hivyo Mungu ametushikilia mkono, na hivyo basi katika Twende na Wakati ni kipindi chetu ambacho kitakuangazia wewe mwana muziki, mtu yoyote anayependa muziki, popote ulipo, utakuwa umeketi umetulia tuli kabisa, ukijifunza mambo ya muziki. Kwa mfano, utajifunza kupiga gitaa, utajifunza kupiga keyboard au kinanda, utajifunza kupiga piano, violin. Na hii ni wakati wako ambao Twende na Wakati inakuletea. Ina walimu wengi kweli kweli. Twende na Wakati imetawanyika duniani kote. Tutamsikia mwingine hapa ambapo anasema, je, Twende na Wakati imeanzia wapi? Huyu atakupa mfano wa Twende na Wakati imeanzia wapi. Ni kijana wangu, ni msichana wetu, ni mwalimu wetu ambaye hivi karibuni ameanza. Basi tutajiunga naye. Jina lake utalijua, anaitwa nani, na atakuonyesha jinsi tunavyoanza kipindi hichi cha Twende na Wakati. Kabla sijaanza kipindi changu, nina wageni, nitakuwa siendi peke yangu bwana. Kanyaga twende, tunaenda na watu mbalimbali. Leo nakuletea wageni wangu ambao utafurahia kuwaona. Wametoka Sumbawanga. Sumbawanga hawa jamaa wameletea album yao hii inaitwa Uniumbie Moyo Safi. Uniumbie Moyo Safi kwa sababu gani? Mambo mengi sana duniani unaweza kuyapata magumu. Wengine unaweza ukajikuta uko mahali pabaya kweli kweli. Sasa Mungu lazima kuumbie moyo safi. Wengine wanaweza kukuta na hela lakini hujue kuzitumia. Wengine wanaweza kukuta pengine unadaiwa. Mambo haya lazima Mungu akuumbie moyo safi, ili ukipata usimsahau Mungu kwamba yeye ndiye aliyekuwezesha. Hawa jamaa wanaitwa, kwaya yao inaitwa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Huyu mtakatifu ana mambo mengi kwa sababu na yeye alikuwa mwanamuziki, ndio maana wamekuja na muziki. Lakini cha ajabu zaidi utakachokiona kwao hii kwaya ni album yao mpya, yani ni CD yao mpya kabisa. Wamevaa Kiafrika kama jina langu Brother Africa. Utafurahia na kuonyesha kidogo tu kabla sijaendelea na kipindi changu Twende na Wakati. Basi DJ nichezee kitu kama hicho.
Je, umejionea jamaa walivyovaa? Angalia yule jamaa aliyekuwa anapiga organ ile inaitwa organ. Tutakuja kuangalia baadaye. Kuna kinanda, kwa mfano hii inaitwa nini? Kuna organ. Yule jamaa amevaa Kiafrika. Kumbuka jina langu ni Brother Africa. Na wale wasichana na wengine wote waliovaa wamevaa na wakabeba vyungu. Vile vyungu bwana, huwa tunawekea wakati mwingine maziwa, pombe ya kienyeji. Wale jamaa wa Sumbawanga wanajua, wanatumia sana kwa pombe zile za kienyeji, na ndio maana wana nguvu kweli kweli kweli, walivyokuwa wanatoa sauti ni balaa. Hii ni kwaya ambayo ni wageni wangu. Mimi siwezi kukaa peke yangu. Mwaka huu ni lazima uniumbie moyo safi, yani tuwe na moyo safi kukaribisha watu, kuhurumia watu na maskini wote tuwahurumie. Uniumbie moyo safi, kibao cha kutoka Sumbawanga. Hawa ni Mtakatifu Francisco. Kuna jamaa moja pia camera person wangu pale amezaliwa kijiji kile kile hawa jamaa wanapoimba, utamwona siku moja kwamba ni nani. Basi kabla sijamalizia, kama nilivyosema, basi Twende na Wakati tunamwachia sasa, tunataka kukupa kionjo kidogo tu. Twende na Wakati ilianzia wapi? Tutamkuta huyu alivyoelezea wapi ilianzia. Hata hivyo pia kama nikumbuke kwamba na kukumbusha tu kwamba Twende na Wakati itakuwa inarindima kila siku kwenye Vipaji Online TV na Tumaini Television. Basi ni kionjo tu cha leo cha kufungulia mwaka mpya. Ninamwachia huyu binti mzuri kabisa, utamwona ni kweli ameiva kimziki. Hata hivyo atakuleta karibu uone jinsi gani tunavyofanya mambo yetu hapa. Mwisho na kutakia mafanikio mema baada ya kuangalia utangulizi. Ukipenda basi angalia kile kibao nani, alama nyekundu ile ibonyeze ile, yani uisubscribe. Ukimaliza piga ile kengele ili kila nani kipindi chetu kinapokuja hewani kitakukuta uko sambamba na sisi Tanzania, Afrika nzima, duniani kote. Na tunaenzi Kiswahili, tunafundisha muziki kwa Kiswahili. Wanyarwanda mulimo mrakomeye, Warundi wote pale. Alafu tukienda kule Kigali, Uganda, alafu East Africa yote, Tanzania nzima of course, bila kuwasahau pale South Africa. Unajua kweli kweli Kiswahili. Sisi tunaenzi Kiswahili chetu, kwa hiyo tunafundisha Kiswahili, muziki kwa Kiswahili. Huyu binti na kuachia kidogo tu akupe kionjo kabla hatujaendelea na mengi. Pia nitakuunganisha na watu wengine ambao tutakuwa tunafanya nao kazi. Hebu kamka wakula. Ulikuwa na mimi Brother Africa. Twende na Wakati, kanyaga twende.
Mwalimu wako Violet Modern. Mpendwa mtazamaji wa Vipaji Online TV na Tumaini Television, karibu katika kipindi chetu kipya kabisa kijulikanacho kwa jina la Twende na Wakati Music. Twende na Wakati Music kiasilia ilianzishwa huko nchini Kenya, lakini kwa bahati nzuri kabisa imeweza kutufikia hapa kwetu Tanzania. Na sisi kama Vipaji Online TV na Tumaini Television tumejitolea kukufundisha wewe mpendwa mtazamaji wetu. Karibu sana. Twende na Wakati Music ni mziki wenye faida. Kwa mfano, kuna watu ambao wanafanya muziki kanisani, wanaimba kwaya, wengine hip hop, wengine bongo flava. Kwa hiyo Twende na Wakati Music itakusaidia wewe katika shughuli zako za uimbaji ambazo unazifanya. Sasa twende tukaangalie kwa nini tunaita Twende na Wakati Music. Tunaita Twende na Wakati Music kwa sababu tutakufundisha vitu muhimu vichache ambavyo vitakufanya wewe kuelewa muziki kwa urahisi na kwa wepesi zaidi. Na hatutatumia maneno mengi ya kuchanganya wewe mpendwa mtazamaji wetu kuweza kuelewa muziki kwa wepesi zaidi. Sasa twende tukaangalie mambo muhimu matatu ambayo tutajifunza katika muziki. Cha kwanza kabisa ni nota, na cha pili ni milio ya nota, cha tatu ni mapigo ya nota. Sasa tuangalie nota ni nini. Nota ni mpangilio wa alfabeti zenye kupanda juu na kushuka chini. Kwa nini tunasema nota ni mpangilio wa alfabeti zenye kupanda juu na kushuka chini? Kwa sababu mara nyingi nyimbo zinapoanza kuimbwa inaweza ikaanzia chini na kupanda juu, ikarudi tena chini na kupanda juu, au inaweza ikaanzia juu na kushuka chini, juu na kushuka chini.
Sasa tuangalie mfano wa nyimbo ya Nitajongea Meza Yako. Nitajongea meza yako e Bwana. Tunaona kabisa wimbo umeanzia chini na umepanda juu, umeanzia chini, umepanda juu. Imeanza nita, imeanzia chini, jongea, imepanda juu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba nota ni mpangilio wa alfabeti zenye kupanda juu na kushuka chini. Sasa twende tukaangalie kuna nota ngapi? Kuna nota nyingi sana, lakini kwa sisi hapa tutatumia nota 7 ambazo ya kwanza itakuwa ni C, ya pili ni D, ya tatu ni E, ya nne ni F, ya tano ni G, na ya sita ni A, ya saba ni B. Sasa kwa nini tumeanzia nota C na tusianzie A? Kwa sababu kwenye ule mpangilio wa alfabeti tumeanzia kuchukua herufi ya tatu ambayo ni C. Kwa hiyo katika mpangilio wetu wa nota hiyo herufi C ndio itakuwa namba 1. Alafu inayofuatia C, D, inayofuatia itakuwa ni namba 2. Alafu tumeishia kwenye G, tumerudi kuichukua ile herufi ya kwanza katika mpangilio wa alfabeti ambayo ni A, ndio imekuwa herufi yetu ya sita, na ya saba imekuwa ni B.
You are watching your favorite program, Twende na Wakati Music.